Kumbe ndo unajulikana kwa jina la Kombo.
Hivi ni nani amemkosea mwenzie kati yetu?
Niache nakwambia.
Kwa sababu wao wanaishi kwa kuamini na sio kuabudu.
Itakuwaje kama utamuomba Mungu akupatie mke mwema, alafu mke mwema ukaja kumpata wakati umeshaoa?
Acha ushamba wewe. Unanuzaje mimi masuala ya kifarafara kama haya?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nahitaji funguo.
Kusudi ana mimba.
Unatakiwa ulipie mahari.
Na nitakuwa shuhuda hata mbele ya madhabahu.
Hapo labda ni kuhama kijiji.
Zima sigara yako.
Sababu unaweza ukawa na mpenzi, asubuhi ukiamka ana mpenzi mwingine.
Anasema ameamua kuachana na mimi ili niweze kupata nafasi ya kuwasaidia wengine.
Mimi ndiye mume halali wa Kusudi Tundu Mbawala.
Kuna wakati mapenzi yananoga kiasi kwamba mpaka unatamani kwenda kutoa ushuhuda kanisani.
Imekufa hapa leo leo.
Wewe unakuwa kama yule demu wako unamlilia mlilia bwana.
Wewe unaita undugu wakati mwenzako kwa undugu.
Taki kabisa ujamaa na wewe.
Amesema kesho atapata ndio twende.
Kumbe umalaya ndiye biashara pekee ambayo unaweza ukarudi nyumbani na mali ambayo tayari umeshaiuza.
Una maana gani kuuliza swali kama hilo mtumishi?
Nahitaji sasa wewe unilipe pesa ya mahari yangu.
Huyo muweke kwenye zuio.
Huu ujumbe wa watano ananitumia kudai mahari yake.
Nachotaka toka kwake ni mahari yangu. Sawa, najua utakutana naye, mpe ujumbe wangu. Haya, nachotaka toka kwake ni